Mkoa wa Mara, vyombo vya usalama vimejipanga vizuri kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao. Nitoe onyo kwa yeyote aliyekuwa anafikiria kuyafanya hayo asithubutu, na atakayefanya basi ajue kabisa kwamba sheria itafuata mkondo. Tutampata, na tukimpata sheria itafuata mkondo. Sanjari na hilo, tumie fursa hii pia kuvitaka vyombo vya usalama kuongeza doria katika maeneo yote wanayoishi wananchi usiku na mchana, ili kuhakikisha basi wananchi wote wanakuwa salama. Aidha, nilitake jeshi la polisi, hususan wenzetu wanaosimamia usalama barabarani, kuchukua hatua stahiki za kuhakikisha wanazuia ajali. Ninakutakeni askari wa usalama barabarani kuanzia leo kuwa wakali kweli kweli. Chukueni hatua kali kabisa za kisheria kwa dereva yeyote atakayeonyesha uzembe barabarani. Msimsamehe hata kidogo. Hatuko tayari kuona wananchi wenzetu wa Kitanzania wakipata madhila mabaya kipindi hiki ambacho wanatakiwa wawe katika furaha. Chukueni hatua, wapelekeni mahakamani ikibidi, wapigwe faini kubwa ili wasije wakarudia kabisa kuwaweka Watanzania mali za Watanzania, mali za Wanamara na maisha yao rehani kwa uzembe wao. Ninajua mahakama zetu huchukua hatua za haraka sana yanapotokea maswala haya tunayosema ya makosa ya usalama barabarani. Yule anayefanya uzembe anajua kabisa anastahili adhabu, apewe adhabu yake. Iwe fundisho kwa wale wengine ambao wanataka kujaribu. Lakini nisisitize tu kwamba maswala haya ya usalama yasiishie mwezi huu wa 12 tu na Januari hiyo. Iwe ni mila na desturi yetu sote. Mara zote tuhakikishe kuwa wananchi wetu wako salama, na sisi wananchi tuhakikishe kuwa tunaishi maisha ambayo ni salama na tunafuata sheria bila shuruti. Asanteni sana na kutakieni kila laheri katika msimu huu wa likizo. Asante.